Karibu tena katika kipindi kingine cha mwendelezo wa mfululizo wa masomo yetu asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo, Mei 10. Tunza hekalu la mwili. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16. Mungu amekupatia maskani ya kutunza na kuhifadhi katika hali bora kwa ajili ya huduma na utukufu wake. Miili yenu si mali yenu. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Afya ni mbaraka ambao wachache sana hutambua thamani yake. Uhai ni dhamana takatifu, naye ni Mungu pekee anayetuwezesha kuutunza na kuutumia kwa utukufu wake. Lakini yeye ambaye aliutengeneza mwili huo wa ajabu anatuhakikishia, anatoa maelekezo sahihi utunzweje iwapo wanadamu hawatatenda kinyume na makusudi yaliyokusudiwa. Atatusaidia kwa kila talanta aliyotukirimia kuukuza, kuendelezwa na kutumika kulingana na mapenzi ya Mpaji. Ujanani ni wakati mwafaka wa kujenga tabia njema, kusahihisha mazoea mabaya yaliyopenyeza, kujenga na kudumisha uwezo wa kujitawala nafsi na kuweka mpango mkakati wa kusalimisha mwenendo uendane na mapenzi ya Mungu. Hekalu takatifu la mwili sharti liwe safi, lisilo na unajisi, ili kuruhusu Roho Mtakatifu apate makazi. Twapaswa kulitunza kwa makini, kwani ni mali ya Bwana, kwani utumiaji mbaya wowote ule wa nguvu zetu utakatisha urefu wetu wa maisha ambayo tunamudu kutumika kwa utukufu wa Mungu. Zingatia kuwa twapaswa kujitoa kikamilifu, nafsi, mwili na roho, tuzisalimishe kwa Mungu. Zote ni mali zake alizotununua kwa thamani kuu, hivyo sharti zitumike kwa busara ili hatimaye zipate kuhifadhi karama ya uhai tuliozawadiwa. Kwa kutumia kwa usahihi nguvu zetu katika kazi yenye tija, kwa kuimarisha kila kiungo kiwe katika afya njema, kwa kuhifadhi kila kiungo ili ubongo, mshipa na musuli vitende kazi kwa ushirikiano, tutakuwa tumeitenda huduma hii iliyo bora kwa Mungu. Tunapofanya yote tuwezayo kuhusu afya zetu, basi tutaweza kutarajia kuwa matokeo mazuri yatafuata. Nasi tutaweza kumuuliza Mungu kwa imani abariki juhudi zetu za kuhifadhi afya. Mungu akubariki unapotafakari neno hili na kutenda kazi na unapoanza na Bwana. Karibu tena katika kipindi kingine hapo kesho. Mungu awabariki.